Shahidi, ni kweli au si kweli mmoja wa maafisa polisi walioshughulika na upelelezi wa kesi ni Assistant Andrew Chulu ndiye alichukua ile memory card kwa mashahidi P na P1 akavileta Dar es Salaam? Shahidi, ndio. Lissu, ueleze majaji kama ulisoma maelezo ya Inspector Andrew Chulu. Shahidi, nimesoma. Lissu, na umesema ulisoma maelezo ya P. Shahidi, sijasoma. Lissu, kueleza majaji mnanitesea mimi nini kama mna ushahidi wa hao mnaosema wamefanya makosa? Shahidi, huteswi. Lissu, na kurudisha kwenye PGO ya kwanza 25. Crimes are acts defined by law. Upelelezi wa polisi lazima ufuate masharti ya sheria, lazima ufuate masharti ya sheria. Kwa mujibu wa PGO, tendo la kuvuruga uchaguzi ni uhaini. Lissu, kila askari polisi ana wajibu wa kuheshimu haki na uhuru wa raia na kufanya tofauti haikubaliki. Shahidi, ni kweli. Lissu, waeleza majaji kwenye maelezo yako, polisi mwaka jana wameonyesha kuzingatia uhuru wangu. Lissu, kwenye maelezo yako kuna eneo lililozingatia uhuru wangu kwa mujibu wa katiba? Shahidi, kimya. Lissu, kimya maana yake hakuna. Na ibara ya 19(1 kwenye katiba, kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni na kueleza fikra. 21, kila mtu ana uhuru wa kukutana na kuchangamana na kwa ajili hiyo kutoa mawazo yake hadharani. Lissu anaendelea anasema, chama changu kiliitisha uchaguzi, wakalika waandishi wa habari, mwenyekiti wa chama akatoa maoni yake hadharani. Ulizingatia uhuru wangu? Shahidi, maneno yalikuwa ya vitisho. Lissu, nilimtisha nani? Serikali? Anaendelea Lissu anasema, nina haki ya kufaidi haki zote kwenye katiba. Waeleza majaji kama umezingatia haki zangu na umeandika kwenye maelezo yako. Shahidi, hakuna. Lissu, ni kweli au si kweli kwamba kwenye mkutano huo nilishambulia sana mfumo wa uchaguzi na nilisema mfumo umekuwa ukimpendelea CCM na watumishi wote wa serikali wamekuwa wakiipendelea CCM, na nilisema tume ya uchaguzi wamekuwa na tabia kuengua wagombea upinzani, mfano uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Ni kweli sio kweli? Shahidi, ni kweli.